We mama, tunakunywa chai saa hizi?
Sasa fikiri ningefanyaje? Si nilikuwa na fomu mimi.
Ah, mimi ndo nishajiandaa zangu, nataka nitoke.
Ushaanza mambo yako.
Nini tena?
Unajua wewe ni mke wa mtu sasa hivi.
Kwani naenda sehemu mbaya?
Kumbe unaenda wapi?
Si mkono nakwambia tangu jana alinipigia simu ananiambia niende nikapige picha za photoshoot hapo. Si unajua kama harusi mbaki bado siku mbili. Au fahamu?
Yaani sisi kikwetu kwanza hata sasa hivi tusikia hivi hatakiwi hata mwende wote.
Basi mama,
Unatakiwa tukupe mtu akupeleke.
kumekucha.
Sio kama kumekucha. Wewe ni mke wa mtu, mtarajiwa wa mtu. Bi harusi utulie. Na hilo swala la kusema kwenda kutoka kwenda kupiga picha sasa hivi basi uruhusiwi, unatakiwa utoke uende na mtu. Tena nakutoa kwa heshima, nenda urudi. Mwambie mama kasema.
Mama anapenda kubwata bwata. Ah, ngoja mimi niondoke zangu. Miogo hiyo kila siku. Nitakuletea pizza baadaye.
Haikuhusu. Na hicho nataka kuniletea, usiniletee shida yangu mimi urudi.
Haya. Shoga yangu, unajua akili yangu haiko sawa kabisa. Yaani usinione hivi natembea nazunguka, lakini akili haifanyi kazi kabisa.
Shida nini? Na unaenda kuolewa kesho kutwa tu hapo. Haya, una wasiwasi gani tena?
Yaani hapa ninavyoongea na wewe nimetoka nyumbani, nilikuwa najisikia vibaya. Nimeenda hospitali nimepima, inaonekana nina mimba ya mwezi mmoja.
Sasa shida iko wapi wakati mtu anaenda kukuoa?
Alafu hiyo mimba sio ya yule bwana anataka kunioa.
He? Sijakuelewa, rudia tena.
Mimba sio ya mwanaume anataka kunioa.
Kumbe ana
Na harusi zimebaki siku mbili. Mimba ya Kevi. Yaani hapa akili.
kwa hiyo unafanya.
Hey, ndo sielewi, ndo nakusikiliza ndugu yangu, nishauri nafanyeje?
Lakini sio mbaya, kwa sababu hata wewe mwenyewe sasa hivi mwezi wa tatu mko kwenye mahusiano huu. Si unaweza kumbambikia tu rafiki yangu. Iko kitu cha kuwaza na wewe mjamzito.
Hivi unajua tangu nimeanza mahusiano na yule kaka sijawahi kukutana naye kimwili hata siku moja. Kila tukikutana mimi namzungusha. Yaani roho yangu nzito kukutana naye kimwili vibaya mno. Kila tunapokutana yani hivi.
Subiri nikwambie. Hata usiwe na wasiwasi. Kwa sababu mnaenda kuoana sio muda, unaweza kumbambikia tu, hakuna shida. Na hawezi kujua. Kwa hiyo wasiwasi wako nini hapo?
Ndio unachukulia swala kama simple sana. Kaka wa watu namzungusha, namfanyia vituko, lakini bado kaja kwetu. Nimemtajia mahali kubwa milioni 3 na kaitoa yote keshi na adaiwi shilingi 10.
Milioni 3?
Milioni 3 na harusi imebaki siku mbili tu. Kesho kutwa naolewa.
Basi mbambikie tu.
Na kumbuka kwamba yeye nimeshatoa mimba nyingi sana na unalijua.
Kwa jinsi ninavyokujua shoga yangu, ushatoa mimba zaidi ya 5. Haya, leo hii tena ukatoe. Pengine Mwenyezi Mungu ndo kakupa hiyo ya mwisho. Sikushauri ndugu yangu. Kwa hilo mimi sikushauri kabisa. Akili kichwani mwako. Sawa? Bado unaweza mimba yenyewe changa hiyo. Unaweza kumbambikia tu.
Sio rahisi lakini.
Sasa unaogopa nini? Hawezi kujua.
Yaani akili yangu haiko sawa kabisa. Akili haiko.
Kwa hapo sikushauri. Mimi ninachokushauri mimi, ushauri wangu ni mmoja tu, usitoe mimba. Mbambikie.
Ngoja tuone itakavyokuwa, maana zimebaki siku mbili kumbuka.
Nini bwana?
Kwa hiyo sasa hivi acha urafiki. Kama unapungua kabisa yani.
Amna, amna bwana, unajua nini tu? Mimi rafiki yangu sana. Yaani urafiki wangu mimi na wewe huwezi kupungua hata siku moja. Kinachonipeleka rahisi ni hii harusi tu ambayo naenda kumuoa shoga yako. Usijua mambo ya ndoa tena. Lazima mtende.
Tushirikishane sasa.
Awe wewe muhimu, wewe usijue tena. Wewe kwangu mimi rafiki, kwake yeye rafiki. Sasa wewe si ndio mtu muhimu tena?
Ila kwa kweli ni zaidi.
Ah, najua, niambie. Kuna shida gani? Maana sio kwa simu zile.
Ndio, wewe ni rafiki yangu sana.
Kwa hiyo nimeona nisikae na jambo moja ambalo linaniumiza mimi sana, alafu nisikufikishie wewe. Baadaye ukasikia kwa watu wengine ukaniona mimi sio.
Okay.
Wakati wewe ni mtu wangu wa karibu sana.
Sawa sawa, jambo gani?
Ni kuhusu rafiki yangu.
Mke wangu mtarajiwa.
Mke wako mtarajiwa.
Kafanyaje tena? Kuna nini?
Moja tu mimi nikunyoshie moja kwa moja ni kwamba ni mjamzito. Sasa ningejua jana ndo kaja kuniambia kama yeye ni mjamzito, na ndio maana nikawa nakutafuta sana. Sawa. Na hapa ninavyokuambia, yani mwanaume namjua na mpaka anapoishi napajua, na mpaka sasa hivi yuko naye. Hata sasa hivi yupo naye.
Tunu, hebu nisikilize. Unachokiongea uko serious au unaita jokes kama nilivyokuzoea?
Hivi mimi naweza nikakutania kitu kama hiki? Kwa nini nikutanie kitu? Yaani jambo kama hili serious hivi, yaani nikutanie kwa nini?
Hapana, siwezi kuamini. Hivi unajua mimi na Eggy tuje kukutana kimwili.
Najua.
Sasa anapataje ujauzito?
Ndio maana nimekwambia ana mtu mwingine kabla yako wewe. Na hata sasa hivi yupo naye.
Kwa nini kuniambia tu? Eh?
Wakati unamtongoza yule mtu uliniambia mimi?
Tu lakini mimi nimempata wewe kupitia wewe, eh?
Sawa.
Na wakati napanga mipango ya harusi kwani hukuniambia? Na unajua kabisa nimepanga kila kitu na nilikushirikisha.
Na ndio maana nimekuja kukuambia ukweli kabla hujamuoa.
Unamwambia ukweli wakati nimebakisha siku mbili tu. Siku mbili. Eh? Tayari nimeshalipa kila kitu, nimelipa mahari, nimefanya process zote, nimealika ndugu na marafiki kibao, wanajua kwamba mimi kesho kutwa tunaenda kuoa. Inakuwaje leo mke wangu mimi anakuwa mjamzito? Tena basi mbaya anakuwa na mjamzito wa mimba mtu mwingine.
Hata mimi nilikuwa sijui kama ni mjamzito. Amekuja nyumbani kanieleza, nikaona nikutafute. Sasa baba yangu kwa
Ah! Unapafahamu alipo mpenzi wake?
ndio naweza kukupeleka.
Sawa. Inatosha. Napata shuti ya gari.
Hivyo Eggy una akili kweli? Unabebaje mimba kipindi kama hiki? Alafu unaona bado siku mbili nyinyi muoane. Unakubali vipi kubeba mimba wewe?
Mimi mwenyewe nilikuwa sijui, yaani nilikuwa sijui chochote.
Ulikuwa hujui vipi?
Nimeamka tu najisikia vibaya, nimeenda hospitali nimepima ndio hivyo imetokea.
Asa hivi yule jamaa unaona katusaidia vitu vingapi sisi?
Sasa mimi nafanyaje?
Hivi unajua yule jamaa akija kujua kweli hiyo mimba ya kwangu mimi, hivi unanika kwenye hali gani mimi?
Sasa mimi nilikuwa najua. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui chochote. Yaani nimejistukia tu nina mimba.
Hujui chochote vipi mtoto mdogo rafiki yangu? Yule jamaa katufungulia biashara ngapi? Eh? Vitu vingapi katufanyia? Mimi nimekuacha pale yule akuoe, tutengeneze maisha. Afu dakika za mwisho tena unakuja kubeba mimba rafiki yangu.
Sasa kwa hiyo unaona mimi chizi. Kumbuka mimi ile dili ndo mimi ndo nilokuletea. Mimi ndo nimekuletea ile dili na mimi ndo nimepanga kila kitu. Kwa hiyo usione mimi ni chizi.
Kwa hiyo ulichokifanya naona sahihi kabisa.
Sio sahihi, imetokea tu bahati mbaya.
Hivi dakika za mwisho akija kujua kabisa hiyo mimba sio ya kwangu, na unajua kabisa mimi nimekutambulisha yule mimi kama kaka yake. Hivi unanika kwenye hali gani mimi?
Kwa nitakufanya nini?
Hivi unajua kama yule jamaa unafika unahisi hata la chuma atakuwa nacho. Tumia akili basi, wewe mtu mzima rafiki yangu, unabebaje mimba rafiki yangu?
Wewe uoga wako.
Wanawake wengine rafiki yangu akili hawana kabisa rafiki yangu.
Umefikia huko?
Sio nimefikia huko, unatakiwa ujielewe. Yule jamaa katusaidia vitu vingapi sisi?
Hamna lolote bwana, wewe uoga wako.
Usichukulie simple wewe. Unachukulia simple vitu kama hivi rafiki yangu.
Mimi nakuona mjanja, unajielewa rafiki yangu.
Kwa hiyo unipendi kumbe?
Unapenda kujisikilizia sana na unabebaje mimba? Unasikilizia sana. Unabebaje mimba kama hivyo? Sasa sikia. Hiyo mimba inabidi itoke.
Sio kweli.
Sio kweli kivipi?
Hii mimba ya tano sasa hivi natoa kama likiwa langu la mwisho.
Ndio mimi nimeshaongea. Sawa?
Ah, sio kweli. Wewe unajua nimetoa mimba nyingi sana.
Unanielewa sijui? Haijalishi babu. Inabidi tuangalie maisha yetu babu. Una akili kweli wewe?
Hapana.
Hiyo inabidi itoke.
Eggy, Eggy, najua upo umo ndani na huyo unasema ni kaka yako, kumbe ni bwana yako. Sasa basi, naomba fungua mlango kabla sijafanya kitu chochote kibaya.